Kwingineko, kamati ya Bunge ya Taifa kuhusu bajeti na makadirio ina chini ya siku 10 kufanya shughuli ya ushirikishi wa umma kwenye makadirio ya bajeti ya ziada ya mwaka wa fedha wa 2024/2025 kama ilivyotakiwa na Hazina ya Kitaifa. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula siku ya Ijumaa aliagiza kamati hiyo kuzingatia makadirio hayo na kuwashirikisha wananchi kabla ya kuwasilisha ripoti yake bungeni ifikiapo tarehe 24 mwezi huu ambapo bunge litarejelea vikao vyake kutoka likizoni. Makadirio hayo yanawadia baada ya kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hii ilisababisha kupunguzwa kwa shilingi bilioni 1.8 kutoka kwa bajeti hiyo.
Katika siku chache zijazo, Wakenya wanatarajiwa kutoa maoni yao kuhusu makadirio ya bajeti ya ziada ya mwaka wa kifedha 2024/25 ambayo yaliwasilishwa na Wizara ya Fedha kwa Bunge la Kitaifa. Makadirio hayo yametokana na kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulikuwa umekadiria kukusanya mapato ya ziada shilingi bilioni 344.3. Shughuli ya kupokea maoni ya umma itaendeshwa na kamati ya bajeti na matumizi ya fedha baada ya spika kupitisha notisi hapo jana kuagiza kamati hiyo kuripoti bungeni kufika Julai 24. Wizara ya Fedha katika makadirio yake mapya imefanya marekebisho ya jumla ya mapato kutoka asilimia 18.5 hadi asilimia 17.5 ya pato la taifa. Matumizi ya jumla na mikopo halisi yamefanywa marekebisho kutoka makadirio ya awali asilimia 22.1 hadi asilimia 21.4 ya pato la taifa. Kwa ujumla, nakisi ya kiwango cha fedha za ruzuku itaongezeka kutoka asilimia 3.3 hadi asilimia 3.6 ya pato la taifa. Ufadhili halisi wa kigeni pia utaongezeka kutoka asilimia 1.8 hadi asilimia 2 ya pato la taifa. Ufadhili wa humu nchini pia utaongezeka kutoka asilimia 1.5 hadi asilimia 1.6 ya pato la taifa. Matumizi ya jumla ya wizara yamepungua kwa shilingi bilioni 156.4 sawa na asilimia 6.6 pasi na kujumuisha huduma za hazina kuu ya serikali na mgao wa uhawilishaji wa kaunti. Upungufu wa makadirio ya kawaida ni shilingi bilioni 34 sawa na asilimia 2.1, huku makadirio kuhusu maendeleo yakipungua kwa asilimia 16.4 ikiwa ni shilingi bilioni 122.3. Mgao wa afisi ya rais umepungua kwa asilimia 38 kutoka shilingi bilioni 5.4 hadi shilingi bilioni 3.5. Aidha, bajeti ya naibu rais imepunguzwa kwa asilimia 44.9 kutoka shilingi bilioni 4.8 hadi shilingi bilioni 2.6. Mgao wa ikulu pia umepungua kwa asilimia 54.6 kutoka shilingi bilioni 9.4 hadi shilingi bilioni 4.1. Hata hivyo, sio idara zote zilizoathiriwa na kupunguzwa kwa fedha za bajeti. Mpango wa ustawi wa haraka wa maeneo kame umepata mgao wa shilingi bilioni 2.76 kwa ajili ya kuwezesha uhamisho wa fedha za mpango wa lishe shuleni kutoka idara ya elimu ya msingi hadi maeneo kame na maendeleo ya kikanda. Mara tu bunge litakaporejelea vikao, makadirio ya ziada yatazingatiwa pamoja na sheria ya matumizi ya ziada kwa utekelezaji wa mfumo wa fedha uliorekebishwa na mapendekezo ya kupunguza matumizi. Kamchemenza, Dira ya Magwiji.